Msimu huu mnaweza mkaifikia hiyo ndoto?
Kwanza kila kitu kinawezekana. Kikubwa ni kuomba Mwenyezi Mungu, yeye ndo anaweza kila kitu, lakini kingine kwamba sisi wenyewe itabidi tuongeze upambanaji ndani ya uwanja ili kuhakikisha kwamba tunaweza kufikia hayo malengo. Lakini malengo yetu sisi wachezaji au malengo ya timu ni kuweza kufika fainali. Kwa hiyo tunapambana ili tuweze kuvuka hatua hii na tuweze kufika hatua nyingine.
Nyoni, wewe ni mchezaji ambaye umekuwa katika muda mrefu katika Simba. Safari hizi za kimataifa umekuwa nazo za kufuzu hatua ya makundi, robo fainali na kadhalika. Unaongea nini na wachezaji ambao wapya hivi sasa hawa kina Peter Banda ambao labda ni wapya katika klabu ya Simba, kuhakikisha nao hata wanapopata nafasi wawe na morali kama kaka?
Tunakuwa tunaongea mambo mengi sana, lakini kikubwa kwamba mchezaji siku zote, mchezaji ambaye anataka kukua katika uchezaji lazima acheze mechi kubwa na lazima acheze mashindano makubwa. Kwa hiyo kikubwa ni kupeana moyo, tunawapa moyo vijana wadogo ili waweze kupambana, waweze kufikia malengo au kufikia kuwa wachezaji wakubwa. Lakini kikubwa ni kupambana ndani ya uwanja, kupambana yani kufanya vizuri katika mazoezi, kujipanga kiakili, kimwili ili tuweze kufanikiwa katika mechi inayofuata.
Ratiba yenu imekuwa tight kidogo, unazungumziaje kuhusu morali ya wachezaji wenzio?
Morali ya sisi wachezaji kwa kweli iko vizuri, japokuwa hata ratiba ipo ngumu sana, lakini sisi ndo kazi yetu. Kwa hiyo lazima tupambane, tuhakikishe tunafanya vizuri kabisa. Lakini japokuwa ratiba inabana, lakini pia kocha au viongozi wenyewe wanajua wanaweza jinsi ya kutrain, kutuweka vizuri kiakili ili tuweze kufanya vizuri katika hiyo mechi.
Mashabiki wa Simba wategemee nini kutoka kwenu?
Mashabiki wa Simba wao wanatujua sisi ni wachezaji wao na wanatuamini, lakini na mimi pia nawaomba waweze kuja kwa wingi na uwanjani pale kwa Mkapa, wajaze ule uwanja. Watuamini, na sisi tunawaahidi kitu kimoja kwamba tutapambana ili tuweze kuwapa furaha. Siku zote tunapambana ili tuweze kuwapa furaha washabiki wetu, lakini naamini pia tutawapa furaha.
Erasto, kwenye game ya kesho kutwa kutakuwa kuna VAR. Mnazungumziaje kuhusu hili swala?
Hivi ni tuseme ni maendeleo, kwa sababu katika nchi yetu hatujawahi kutumia hivyo vitu. Kwa hiyo na sisi pia itakuwa ni mara yetu ya kwanza kuja hicho kifaa kuja hapa Tanzania, lakini pia na sisi pia tunakuwa tupo tayari kwa sababu katika ndani ya uwanja kuna makosa mengi sana. Kwa hiyo na sisi pia tunajitahidi kuweza kupambana kupunguza makosa ili kisiweze kutuzuru hicho kifaa. Kwa hiyo sisi tunapambana, tunarekebisha makosa ambayo tunapokosea ili tuweze kufanya vizuri.
Shukrani sana.
Asante sana.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.